Assalamu alaikum mtazamaji wa Alfatah TV Online, karibu tena na ni siku nyingine tunaendelea kutembelea wajasiriamali wadogo wadogo ili kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwao kuhusiana na ujasiriamali wao, vitu wanavyovifanya na mambo kadha wa kadha, ili hata wewe ulioko nyumbani ambao umekaa hujui nini cha kufanya, basi upate mawili matatu ili uweze kuinuka na kuweza kufanya mambo mengine ili kujikomboa katika maisha yako. Leo tupo hapa Shakani kumtembelea mzee Muhammad Yusuf. Huyu ni mkulima wa tungule almaarufu huko bara kama nyanya, lakini pia ni mfugaji wa kuku vifaranga. Anaanza kuanzia mayai kufikia vifaranga mpaka kuku kuwa wakubwa na kupeleka sokoni, na hii yote anafanya kwa ajili tu ya kuendesha maisha yake kila siku. Ni mzee wa makamo, utajiuliza labda ilikuwaje mpaka akaamua wakati sasa hivi angetakiwa akae nyumbani atulie, lakini akaona hapana, si sawa, inabidi niendelee kujishughulisha kwa sababu bado nipo duniani na nina uhai na sijui Mwenyezi Mungu amenipa uhai mrefu kiasi gani. Mimi tu nikukaribishe kuweza kumsikiliza ana yapi ya kutujuza na kutufundisha juu ya ujasiriamali wake, yani aina ya kazi anayoifanya ufugaji wake wa kuku pamoja na ukulima. Lakini leo tutaongea naye tu kuhusiana na swala la ufugaji wake wa kuku. Karibu.
Kwa kweli swala la ufugaji nimeanza kipindi kirefu toka 1970. Niko mjini, mimi ni shughuli zangu za ufugaji mpaka hadi leo. Kwa ufupi historia yangu mimi kwanza nilikuwa ni mwanajeshi. Nimefanya kazi ya jeshi, baada ya kustaafu nikaanza kujifight na shughuli za ufugaji. Lakini toka bado niko jeshini mimi bado naendelea na shughuli za ufugaji mpaka nilipoacha, na mpaka sasa hivi naendelea na shughuli zangu za ufugaji na kilimo. Kwa kweli mimi ufugaji wangu ni wa kuku tu, kuku wa nyama na kuku wa mayai. Hatua za ufugaji kweli kwa kuku wa nyama, kama unaweza kuchukua kuku mwanzo vifaranga, toka unachukua mpaka unaanza kuwafuga, unaweza kama unakwenda nao vizuri unawalea, unaweza kuwauza wale kuku au kuwatoa mabandani kwa muda wa wiki 4, umechelewa mpaka wiki 5. Kuku wa mayai kama unamchukua toka kifaranga hadi kuanza kutaga, kama utamtunza vizuri utamlisha miezi 3 na wiki 1 kuku anataga. Kwa kweli upatikanaji wa dawa, chakula cha kuku vimo kwa kweli, isipokuwa kama kawaida mambo ya changamoto ya biashara, unaweza kutokezea time nyingine ukienda duka 1 2 3 hukipati, au siku 1 2 mpaka kije kutoka bara. Kwa maana hiyo chakula unakuwa unakipata hakina usumbufu hata hivyo, pamoja na dawa. Kama hawa broilers ikiwa ni wachanga kama hao unawaona hapo, hawa wanakula mfuko wao unakuwa ni shilingi 84,000. Baada ya muda kama wiki 2 hivi, inategemea jinsi vile watakavyokuja wale kuku wako, hapo unawabadilishia, unawapa finisher. Finisher inauzwa 81,000 mpaka unauza mabandani. Kwa kweli unapata faida, unapata riski yako, sikuliko kuwa huna kazi ya ajira. Sasa ukinunua mayai kutia katika mashine hizi unazoziona hapa, unanunua bei ya yai moja shilingi 1,000. Kwa hivyo pamoja fanya na umeme utakuwa kosti, kifaranga kinakwenda kunako 1,400. Kwa maana utakuta wale kuku wanakuwa na kukosti bei chini kidogo. Lakini kuna changamoto.
Changamoto zipi ambazo unazipitia wewe na zinakuumiza sana katika ufugaji wako?
Changamoto yangu, mayai haya kutia katika mashine mimi ninanunua. Yule unamuuzia na yeye ana mashine kubwa kuliko zako. Kwa hivyo unaweza kwenda wewe mayai usiyapate. Sasa changamoto iliyokuwepo, kama na fedha yangu mimi mwenyewe ili nikapata wale mamalea wa kuangua haya, wa kutaga haya mayai, mimi nikatia kunako mashine. Kwa hivyo soko langu litakuwa, nitapata mayai ya kutia kunako mashine, nitawauzia wafugaji wenzangu kidogo kidogo, nitauza vifaranga vya kuku.
Tangu umeanza ufugaji, labda umekuletea faida kiasi gani kwenye maisha yako na ni kitu gani kikubwa ambacho unacho sasa hivi kujivunia kupitia ufugaji wako?
Kama utakushanya, unaweza vile vile kupata faida zaidi. Kwa mfano kama hizo mashine unazoziona hapo, nilikuwa nina mashine moja, badala yake nikiuza hivyo mwenyewe kidogo kidogo na kushanya, nikafikia mpaka nimefikia mashine 3 hizi za kutotolesha vifaranga. Kwa hivyo unapata, lakini changamoto kwamba ule mtaji wenyewe ni mdogo, huwezi kukushanya fedha kibao ukajua kwa ghafla moja una mamilioni kadhaa, lakini sema unapata pesa za stara tu.
Mtazamaji, na sasa tumekuja kwenye banda ili kujionea kuku wenyewe mara baada sasa ya kutoka kule kwenye vifaranga vidogo kabisa. Huku ndo kuna wale kuku ambao tayari wameanza kukua ili kuendea sasa kwenye ile hatua ya kupelekwa sokoni. Karibu kujionea.
Naam. Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Hawa ndo wale ambao baada ya kutoka kule kunako mashine tumwatia huku katika banda ambapo tayari tunawakuza sasa hivi kwa matayarisho kupeleka sokoni.
Kwa hiyo hawa sasa hivi wana siku ngapi tangu
Hawa sasa hivi toka kuwatoa leo na siku 17. Leo 17, naam.
mpaka baada ya wiki 4 ndo watakuwa tayari?
Pengine wiki 4 hazitofika. Hapa nategemea mwezi unaokuja tarehe 4 tarehe 5 tayari natoa bandani hao.
Umekuwa ukijishughulisha na shughuli ya ufugaji muda mrefu tangu mwaka 70, na vijana siku hizi wengi hawajishughulishi, na wewe ni baba tayari, lakini pia babu na vijana wakubwa. Kwa upande wako wewe, vijana na wengine ambao hawajishughulishi na kudai kwamba maisha magumu, ungependa kuwashauri kitu gani?
Vijana napenda kuwashauri kwamba wakubali kujituma na kuwasitegemee shughuli za kazi za kuajiriwa kutokana na hali inavyokwenda.
Na mtazamaji, nadhani utakuwa umemsikiliza vizuri mzee wetu, Mzee Muhammad. Anakuambia kwamba kazi hii ya ufugaji ameanza tangu mwaka 70, na wakati anaanza pia alikuwa ni mwanajeshi. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaongea na kamanda wa kizamani, na umeona jinsi gani ambavyo anaendesha shughuli yake hii ya ufugaji. Pia umeona jinsi ambavyo anaanza mpaka anapomaliza, mpaka kuku anapokamilika na kupeleka kwenda kuwauza. Nadhani pia hata we kijana ambaye upo nyumbani unaona uvivu wa kuinuka na kwenda kujishughulisha na kukaa tu nyumbani na kusema kwamba maisha magumu, utakuwa umepata mfano mzuri kutoka kwa mzee wetu hapa. Anakuambia yeye kaanza kazi hii tangu mwaka 70 huko. Wewe ni nani ambaye bado una nguvu na kwanza huna kitu cha kufanya, ushindwe kuinuka na kuweza kujishughulisha na mambo mawili matatu ili kuweza kuendesha maisha yako ya kila siku? Mimi niseme tu, wewe kijana, hebu inuka. Iga mfano wa mzee wetu Mzee Muhammad Yusuf wa kuweza kuendesha maisha yako kwa shughuli mbalimbali, sio ufugaji tu, shughuli zipo nyingi. Mimi nikusihi tu na wewe inuka ili uweze kujikomoa na kujikomboa kimaisha. Niseme asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Naitwa Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.